Ningependa nikupe neno la ufunuo likaweze kuwa msaada katika maisha yako unapofanya mambo, ukaweze kujua katika maisha yako vile utavyokaa katika Ukristo ili ukaweze kuenda mbinguni. Kulikuwa na familia moja ambaye walikuwa wamejaliwa watoto wawili, kijana mmoja na msichana, na ilikuwa ni familia ambayo imemjua Mungu, maana walikuwa wanafanya mambo ya kiungu katika familia hiyo, na hakika waliishi kwa raha, shangwe, furaha tele. Lakini siku moja kijana wakati alipofika umri wa kuenda chuo kikuu, alifika ukule akapatana na marafiki, akaweza kubadilika, akakuwa ni mtu ambaye ni wa dunia, maana alianza kusahau ya kwamba pale kwao walikuwa wamelelewa katika Ukristo. Kwa hiyo alianza kuwa mtu ambaye ni mlevi, ambaye anafanya mambo haambatani na ile familia ambaye alikuwa ametoka. Kwa hivyo wazazi wake walipojua hayo, hakika walipatwa na huzuni, walisikia kwamba yani mtoto wao sasa wamemlea katika Ukristo, wakati amekuwa mtu mzima amewacha kuambatana na wao katika Ukristo wao. Kwa hiyo walikuwa wanahisi vibaya mno. Na hakika wakakuwa na ombi kama mtoto wao anaweza badilika, maana mtoto yule alisoma chuo akamaliza, na hakika akakuwa yani ni kijana ambaye anapenda starehe, na hakika akapita paka umri ambayo unaonekana ni kama anafaa kuwe na familia, na lakini hata familia hakuwa ameleta, maana alikuwa anapenda kujivinjari. Lakini kwa sababu wazazi wale waliweka maombi katika Mwenyezi Mungu ili akaweze kuwabadilishia mtoto akaweze kuwa kama vile ambavyo walikuwa wamemulea. Na hakika walikuwa hawalali, walikuwa kabisa wanainsist Mungu maombi kila wakati ili Mungu akaweze kuwabadilishia mtoto. Maana Mungu naye ni mwaminifu. Siku moja akasikia maombi yao akaweza kuwajibu, maana mtoto yule aliweza kubadilika, akaweza kuingia katika wokovu na akaweza kubadilika kabisa, akawacha ulevi, akakuwa mtoto mzuri. Hakika familia ile ilifurahia, walishangilia, hakika walikaa katika furaha tele. Na mtoto yule kabisa alikaa katika uokovu, na hakika mwishowe akaweza kuleta familia, akakuwa ni mtu ambaye kabisa ameonyesha ya kwamba amebadilika, na hakika matunda akapatikana katika ule uokovu. Maana wazazi wakati waliona hakika ameleta familia na amekuwa ni mtu ambaye anapenda Mungu, anaenda pale kanisani, hakika walifurahia na imani yao ikaweza kusimama, na wakaamini ya kwamba kweli Mungu huwa anajibu na anatenda wakati mtu anapomuomba. Siku moja kijana yule alienda kanisani pamoja na familia yake na pamoja na wazazi wake, maana walikuwa wanashiriki kanisa moja. Na kijana yule ile siku hiyo alikuwa amesahau kuzima simu yake, na wakati huo mchungaji pale kanisani kulikuwa na ibada ya kuweza kupeana mwili wa Kristu. Na hakika pale kanisani wakati mchungaji alikuwa akizunguka akipeana katika washirika, Alifikia karibu na yule kijana, na kijana kwa sababu simu yake alikuwa amesahau kuuzima, iliweza kuitana katika mlio mkubwa, na kijana yule akastuka. Na wakati alipostuka, maana mtumishi wa Mungu alikuwa amemkaribia akipeana na mtumishi wa Mungu naye akakuwa na mstuko kidogo, maana mlio huo wa simu ulikuja ghafla. Wakati mtumishi wa Mungu alistuka, hakika alitetemeka mikono yake, ile divai ambaye alikuwa amebeba na ile mwili wa Kristu ikatawanyika katika pale kanisani, mali ilimuponyoka katika mikono yake ikaanguka kwa sababu ya mstuko huo. Na kijana alistuka, na kanisani kila mtu alistuka, lakini kustuka kwao macho walikuwa wamemkondolea yule kijana, maana yeye ndiye alikuwa amesababisha. Hakika kila mmoja alianza kumkashifu akimuuliza, mbona umefanya hivi? Kwa nini umeangusha mtumishi wa Mungu? Na mtumishi wa Mungu naye alimwangalia kwa macho makali na kumutoa maneno ambaye ya kwamba alisahau ya kwamba pale ni kanisani. Kwa hiyo kila mmoja pale, iwe ni mke wake, iwe ni mama yake, iwe ni baba yake, mpaka washirika wote walimkondolea macho, maana waliona kitendo hicho hakikuwa kizuri. Kijana alijaribu kujitetea, lakini kwa sababu ya macho ambayo alikuwa amemkondolea, hakuweza kujitetea, hakuweza kuongea neno lolote. Na wakati aliona mambo hayo ambayo yametendeka, amegadabisha kila mmoja. Ilibidi kijana aweze kunyanyuka, akaweza kutoka nje pale kanisani. Na wakati alifika nje akaona hakuna mtu yote amemfuata ama kukuja kumuongelesha ama kumuuliza ni lipi limetendeka ama kumefanyika aje, akaamua kurudi pale nyumbani. Wakati alifika pale nyumbani, alikaa akakuwa na mawazo mengi na akatafakari mambo hayo vile yametendeka, na akatafakari vile alikuwa anapendwa na anaona hakuna mtu ambaye amemuongelesha. Wakati huu anapotafakari, roho ule ambaye alikuwa anakaa ndani yake wakati alikuwa bado hajaokoka, wakati alikuwa anakaa kirabuni, akaweza kumuonyesha kwamba anaweza enda pale kirabuni akaweze kujituliza. Kijana alikata kauli ya kwenda pale kirabuni, na wakati alipofika pale kirabu aliitisha bia, maana pale sasa roho yule ambaye alikuwa ndani yake kitambo ndiye alikuwa ni kama anamtawala. Wakati alipoitisha bia, akaretewa kufunuliwa ile bia, kuweka tu kwa mdomo hivi kabla hajameza, chupa ile ya bia ikamuponyoka katika mkono wake na ikaanguka pale chini katika kirabu. Ilitoa mlipuko mkubwa sana, na akastuka na akaanza kujiuliza katika moyo, yani leo kuko namna gani? Na pale kirabuni watu walistuka, lakini katika kustuka walisimama wakikuja kumujulia hali, kumuuliza kama ameumia, maana hakuna hata mmoja alimtoroka. Kila mmoja alikuja tu akimuuliza, umeumia? Pole, kumeenda aje? Kijana hakuweza kuwajibu, maana alikuwa akitafakari yale ambayo yamempata kanisani, na alikuwa akijiuliza, mbona nimekuja kwa kirabu tena mambo yametendeka kama vile yalivyotendeka kanisani. Lakini kila mmoja alikuja akimpea pole pale kirabuni. Wahudumu wa ile kirabu wakakuja wakachukua vipanguzi, wakaweza kupanguza yale machupa ambayo yametawanyika pale katika kirabu, Wakayasanyasanya vizuri, wakaenda kutupa. Yule manager ambaye alikuwa anasimamia pale kilabuni alikuja na kumpea pole na akamwambia, usijali, hiyo pombe imemwagika, hautalipa na bado utanunuliwa pombe ingine bure. Usijali, usijali, tunakujali, we ni mteja wetu. Hakika yule kijana alishangaa, maana kulingana na ile hali ambayo ilikuwa imetendeka, alikuwa anaona ni kama labda atashambuliwa ama ataambiwa alipe zaidi, maana ameharibu kilabu. Lakini matokeo ilikuwa ni tofauti, maana walimujali, wakamshughulikia, wakamupa pole. Na wakati kijana yule alikuwa anakaa pale kilabuni, alianza kutafakari yale mambo yametendeka pale kanisani. Sasa alikuwa akilinganisha mambo ya pale kanisani na yale yametendeka hapo kilabuni. Sasa maswali alikuwa akijiuliza, kilabuni ndiyo kanisani ama kanisani ndiyo kilabuni? Maana kanisani nimefanya jambo limetendeka, nimeona macho makali, lakini hapa ambapo kunaitwa kwa walevi, naona watu wako na moyo wa kusaidia, wako na huruma. Kwa hivyo kijana alikuwa tu na swali ndani ya moyo wake, maana hakuna mtu ambaye alikuwa anajua chenye kimemtendekea pale ambapo ametoka. Lakini kwa moyo wake alikuwa anajiuliza, kama mambo yametendeka hivi na hapa ambapo nipo kilabuni ni pahali pabaya, basi nani atakomboa mtu ambaye amevunjwa moyo kama mimi ili akaweze kusimama kwa uokovu ambao ni ule ambayo unatakikana? Hilo ni swali labda mtazamaji ama msikilizaji unaweza nawe kutafakari ukaweze kuona ni jibu gani unaweza toa, kwa sababu kutoka siku hiyo mpaka saa hizi kijana bado hajaweza kukombolewa, bado ako ndani ya kilabu. So naomba ukaweze kutafakari ufunuo huo, na ukiwa na comments unaweza tuandikia, na hakika na kama kuna kitu umejifunza, naomba katika Ukristo wako unapofanya mambo ama unapochukulia hatua wenzako, ukaweze kuwaza kama utawapoteza zaidi ama utawakomboa. God bless you. Tuonane kwa ujumbe ujao.